Sasa awamu hii Mwijaku ameamua kutema nyongo, amefunguka kila kitu, sababu ambazo zinamponza Rayvanny kutokupewa airtime ya kuweza kuzungumzwa na kupewa maua yake kwenye kile ambacho anakifanya. Tunakumbuka vizuri kabisa kwamba Rayvanny alienda kuperform kule Canada kwenye sherehe za ufunguzi wa World Cup and of course alifanya poa sana na ndio alikuwa representative pekee kutoka Afrika Mashariki. By the way, tunaweza kusema kwa Tanzania Rayvanny peke yake na Afrika Mashariki kwa ujumla ni yeye peke yake. Sasa kuhusiana na hiki ambacho Rayvanny alienda kukifanya kule ni kitu kikubwa sana ambacho hakuna msanii wa Bongo ambaye ameweza kufanya wala East Africa. Mwijaku amekuja kufunguka wazi sababu ambayo imepelekea Rayvanny kuonekana kama vile hajafanya chochote na ukimya ambao unaendelea sasa hivi, kwa sababu tulishazoea kwamba mara nyingi wachambuzi wa Bongo wakiona msanii anafanya poa basi wamekuwa wakimzungumzia sana, lakini imekuwa ni tofauti kabisa kwa Rayvanny kwa sababu hakuna yoyote ambaye amethubutu kuweza kutoa maua kwa Rayvanny kwamba amefanya poa na vitu kama hivyo. Mwijaku akaona sio kesi bwana, ngoja aje aweze kuja kuweka wazi kwamba ni sababu ipi ambayo imepelekea mpaka mwisho wa siku ni kama vile hakuna chochote ambacho Rayvanny ameweza kukisema. Sasa ameweza kukifanya. Sasa kabla sijakuwekea clip ya Mwijaku hapo uweze kumsikiliza, alafu nije nikusanue nini hasa hapa ambacho Mwijaku ameweza kumaanisha. Naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuna cha maoni yako kuhusiana na kile ambacho Mwijaku ameweza kushare nasi hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Usisahau tu kusubscribe. Sasa msikilize Mwijaku hapa, alafu narejea kwa ajili yako.
Leo ndo nimegundua kuwa wachambuzi wote wanafiki. Leo nimegundua kuwa wachambuzi wote wanafiki. Angalia show aloifanya Rayvanny jana. Angalia crowd ilivyoanza kupiga kelele na kushout baada ya Rayvanny kuwapia tu kwenye stage. Kuwa ananyumbulika katika stage. Kila mtu alikuwa amekuwa yani ile wao, kila mtu wao. Lakini angalia wachambuzi wamekaa kimya. Kwa sababu gani? Tayari walikuwa wanategemea umate umate, washapewa umate umate na Mwambino, msimzungumzie huyo. Na ninajua Mwambino kawapa hela, ndio maana umeona wachambuzi wote wamekaa kimya. Hakuna mchambuzi hata mmoja alozungumzia show ya Rayvanny na kumpongeza tu, kukupongeza tu. Ndio ujue nawaambiaga wachambuzi wana njaa, wameshapewa umate umate na Mwambino, wameambiwa kae kimya. Hata mfanyeje nyota ya mtu hamwezi kuzuia nyiwe wapumbavu. Nyiwe wachambuzi ndio mmekuja kuua soko la mziki.
Sasa alichosema Mwijaku hapa maana yake ni kitu kimoja tu kwamba wachambuzi wa Tanzania wao wanatamani kupewa, yani ili wakuzungumzie lazima wape chochote kitu, kwa maana ili wakusifie. Kwa hiyo anasema kinachomponza Rayvanny ni kwamba yeye sio mtu wa kutoa chochote kitu, yani pesa kidogo nini. Na ukiangalia kwa mujibu wa Mwijaku ni kwamba wachambuzi wengi sana wa Bongo Tanzania wamejaa njaa, kwa hiyo usipowapa kitu hawakuzungumzii. Na anasema kwamba Diamond amewapa pesa kuwanyamazisha. Kwa hiyo Rayvanny kinachomponza ni swala la kutokuwapa pesa, and that's why unaona hakuna mchambuzi yote ambaye amekuja ku appreciate kile ambacho Rayvanny ameweza kukifanya. Kwa upande wako tuambie, unaungana na Mwijaku kusupport hii kauli yake au unadhani kwamba Mwijaku kazingua? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.